Maalim Seif kujiuzulu. Nasikia kuna wengine walipata humu, wengine nini, wengine nini. Nasema hilo limepikwa kabisa, limepikwa makusudi, likamwagwa ili kuwababaisha Wazanzibari. Maalim Seif ni muumini wa maridhiano, ni muumini wa serikali ya umoja wa kitaifa, na suala la kujiuzulu halipo. Tutabanana humo humo. Kwa hivyo kama kuna watu wanadhani kwamba Maalim Seif wanaweza wakamfrustrate aache, nitapigania haki za Wazanzibari nikiwa katika serikali ya umoja wa kitaifa mpaka mwisho, mpaka mwakani tuweze kuikamata sisi, tuiongoze sisi inshallah. Kwa hivyo wananchi, ondoeni wasiwasi, tumbo hai tu basi. Lakini la pili ambalo nitakuweka wazi, kuna watu walitoa kauli hapa wakati huo mimi nilikuwa safarini, wakasema eti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaridhishwa na mchakato wa katiba unavyoendelea. Nataka niwaambie hakuna kikao chochote kile cha serikali rasmi ambayo ni Baraza la Mapinduzi lililokaa likajadili rasimu na kusema tunaikubali. Hakuna hata siku moja. Kama ni mtu ajisemee yeye mwenyewe, aseme kwamba yeye anaridhika, lakini sio umoja wa serikali ya umoja wa kitaifa. Hatujapatapo kukaa hata siku moja tukasema tunakubali mchakato huu. Hakuna swala hilo kabisa. Kama wako, inawezekana katika serikali ya umoja wa kitaifa wako wanaunga mkono, lakini ni wao, sio sisi. Sawa sawa, ni wao, sio sisi. Sawa sawa, sawa sawa. Waheshimiwa wananchi, mimi nidhani Rais Kikwete alipoanzisha mchakato huu kulikuwa na nia njema kwamba katiba wananchi wajiandikie wenyewe, kwamba wananchi wapate katiba wanaoitaka wenyewe. Na mchakato ulianza vizuri. Tume ya Jaji Joseph Sinde Warioba walifanya kazi nzuri kabisa kukusanya maoni ya Watanzania kwa maana ya Wazanzibari na Watanganyika, wakayachambua na halafu wakaja na rasimu iliyopendekeza muungano wa serikali tatu, yakiwa ni matakwa ya Watanzania walio wengi. Na ukweli Wazanzibari hata hizo serikali tatu walikuwa hazitaki. Ukweli ni kwamba Wazanzibari walitaka muungano wa mkataba. Na takwimu zilizotolewa na tume ya Jaji Warioba zilionyesha wazi wazi kwamba 61% ya Wazanzibari wanataka serikali ya mkataba. Lakini kwa busara Za tume ile ikiongozwa na Jaji Warioba, na kwa sababu bara walijitokeza watu wengi zaidi ya 60% waliosema wanataka serikali tatu, tume ile ikaona basi busara twende kwenye serikali tatu. Sisi pamoja na msimamo wetu wa muungano wa mkataba na kwa kutaka maridhiano na wenzetu, tukasema basi twende na serikali tatu. Tulizamia na Chama cha Mapinduzi, nao wangekuwa ungwana, wakasema vile vile, pamoja kwamba msimamo wao ni serikali mbili, wangesema lakini matakwa ya wananchi ni serikali tatu, tuyafuate. Lakini ni tofauti, wao wakashikilia serikali mbili. Na mchakato huu, waheshimiwa, ulianza kuingia dosari katika Bunge Maalum la Katiba. Bunge Maalum la Katiba lilitumia wiki 4 na ushei kwanza kutengeneza kanuni zao za kuwaongoza chini ya mwenyekiti wa muda Mheshimiwa Pandu Ameir Kificho. Wala msimlani, alifanya kazi nzuri. Mheshimiwa Kificho alifanya kazi nzuri, alikuwa hana kanuni, hana chochote. Alitumia uzoefu wake na busara zake mpaka zikapatikana kanuni. Sawa sawa. Baada ya kanuni kupatikana, akachaguliwa mwenyekiti wa kudumu. Baada ya kuchaguliwa mwenyekiti wa kudumu, tukashuhudia kanuni zile zile walizozitunga pamoja zinahujumiwa. Wakaanza kubadili kanuni. Kanuni ilisema wazi wazi, kwa mfano, kwamba kwanza rais aje alizindue bunge ili akija mwenyekiti wa kamati au tume ya mabadiliko ya katiba liwe bunge lishafunguliwa tayari, awasilishwe kwenye bunge ambalo tayari lishazinduliwa. Wakabadili, wakasema kwamba kwanza aje Jaji Warioba, halafu ndio aje rais kuzindua. Kumbe walikuwa na malengo yao kwamba rais aje mjibu Warioba na tume yake. Hilo moja. Lakini vile vile, waheshimiwa wananchi, mlishuhudia yaliyotokea. Waliendelea kubadilika kanuni zao ili kukidhi matakwa ya Chama cha Mapinduzi kabisa kabisa. Mfano, kanuni za awali zilizopitishwa na wote zilisema kwamba katika rasimu ile ikisha rekebishwa, sio kufutwa na kuandikwa nyingine, ikisha rekebishwa itapigiwa kura kifungu baada ya kifungu. Wakabadilisha waheshimiwa, wakasema kwamba badala ya kupigia kifungu baada ya kifungu, wapigie sura, wapigie kura, wapigie nini? Sura, sio kifungu kwa kifungu tena. Sawa sawa.
Halafu jambo la ajabu, wakabadili tena kanuni, wakasema sio lazima uwemo katika bunge upige kura. Sisi tunavyojua duniani nzima, dunia nzima, pakitokea jambo kama hili kubwa, hata kama ni mgonjwa na kuna kuchukuliwa kwa machera, analetwa kwenye bunge, anapiga kura, kila mtu amuone. Leo wamebadilisha, mtu aweze kupiga kwa fax, apige kwa Facebook, wapige kwa Twitter. Umeona wapi mambo haya? Mambo haya umeona wapi? Ni kama vile waheshimiwa mmo katika mpira, mechi ya mpira ishaanza, huku kuna goal post na huku kuna goal post, mnacheza katikati, au sio? Sasa mnashindana, unaochukua mpira mpaka kwenye goli, ukijaliwa kufunga ukapiga chenga mabeki ukafunga, au sio? Lakini waliofanya wenzetu wa CCM wakawa yale goal posts kila wakati wanazitoa hapa wanapeleka hapa, wanazitoa hapa wanapeleka hapa, ili kuona kwamba yale ambayo wanayataka wao lazima yakubalike. Kubwa zaidi na la kusikitisha, tumetumia bilioni 94 kwa tume ya Jaji Warioba kupita katika maeneo yote ya Tanzania kukusanya maoni ya wananchi. Baadaye wakaja rasimu ambayo inazingatia maoni ya wananchi. CCM wakaeka upande yale, wakauka upande, wakaleta wanayotaka wao. Sasa kama CCM walikuwa na nia ya marekebisho wanayotaka wao, kwa nini tukatumia fedha zote hizo? Kwa nini tukatumia bilioni 94? Kwa nini? Na uko utaratibu wao ni wengi kwenye bunge, wangeweza tukatumia njia za kawaida za kufanya marekebisho katika katiba na tusingeingia hasara hiyo. Sasa nasema rasimu ya katiba ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba ndiyo iliyozingatia maoni ya wananchi. Rasimu iliyotungwa na kamati ya bunge maalum ikiongozwa na Chenge imeweka upande yote yale ambayo ya maana yaliyopendekezwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Halafu mtu anakuwa na ujasiri wa kuja hadharani anasema kwamba ati Wazanzibari wamepata kila wanachokitaka. Mzanzibari mimi, Mzanzibari mimi, Mzanzibari mimi. Nasema rasimu na iliyopitishwa na Chama cha Mapinduzi ikamua zaidi Zanzibar kuliko ilivyokuwa. Kwa hivyo mimi lugha hii kwamba Wazanzibari tumepata kila tunachokitaka, mimi nasema ni usanii, si kweli hata siku moja.
Labda tumezidi kudidimizwa, sawa sawa. Na tuangalie mifano michache tu, waheshimiwa, tuangalie mifano michache tu. Katiba yetu ya Zanzibar. Katiba ya Zanzibar, mkumbuke wananchi, ilipitishwa baada ya kura ya maoni ya Wazanzibari kueleza wanataka nini Wazanzibari, sawa sawa. Kwa hivyo na ile vile vile ilizingatia maoni ya Wazanzibari. Katiba Zanzibar inasema wazi wazi kwamba Zanzibar ni moja miongoni mwa nchi mbili zinazounda muungano wa Jamhuri ya Muungano. Wazi wazi kabisa. Nasema wazi. Mimi sijui waliokuwa wanaipinga wanapinga misingi gani. Kwanza imetambua kwamba Zanzibar ni nchi, sawa sawa. La pili imetambua Tanganyika ni nchi, sawa sawa. Lakini la tatu vile vile imetambua kwamba hizi nchi mbili zimefanya muungano. Hasa hiyo dhambi iko wapi hapo? Hiyo dhambi iko wapi hapo? Lakini ikawa bughudha moja kwa moja, sijui Zanzibar imekuwa nchi. Zanzibar kwani si nchi? Mzee Moyo, Mzee Moyo, nyewe ndio mliopigania nchi hii mkapata uhuru, mkapata mapinduzi. Hivyo kweli ilikuwa madhumuni yenu nyinyi wana mapinduzi, baada ya kuigomboa Zanzibar mkaiuze. Kwa hivyo nasema katiba ya Zanzibar is very clear indeed, iko wazi kabisa na iko sahihi, na kwa kweli inazingatia makubaliano ya muungano. Makubaliano ya muungano yanasema wazi wazi kutakuwa na serikali ya muungano itakayokuwa na mamlaka kwa mambo yote ya muungano katika jamhuri nzima ya muungano. Lakini serikali hiyo hiyo itakuwa na madaraka katika mambo ambayo si ya muungano kwa Tanganyika. Kwa hivyo hii serikali ya muungano ikavishwa makoti mawili. Moja, kusimamia mambo yote ya muungano bara na Zanzibar. Lakini pili, kusimamia mambo ambayo si ya muungano katika Tanganyika, ujanja mtupu. Halafu inasema makubaliano, kutakuwa na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar itakuwa na madaraka katika mambo ambayo si muungano katika Zanzibar. Kwa hivyo katiba ya Zanzibar imezingatia hilo, ni nchi na serikali yake. Sasa angalia rasimu hii ya Chenge inavyosema. Rasimu ya Chenge inasema kwamba Jamhuri ya Muungano ni nchi moja yenye mamlaka kamili. Nisikilizeni vizuri wananchi. Rasimu ya Chenge inasema kwamba Jamhuri ya Muungano ni nchi moja yenye mamlaka kamili. Mnajua maana yake nini hiyo? Mnajua maana yake nini hiyo?
Maana yake ni kwamba Zanzibar ndio margio. Zanzibar ndio margio, sawa sawa. Kwa sababu angalau wangesema kwamba itakuwa na mamlaka kamili katika mambo ya muungano, lakini wamesita kusema mamlaka kamili. Kwa hivyo hata hayo nasema mambo ambayo yatasimamiwa na serikali ya Zanzibar, mamlaka hasa yako Dodoma, hayako hapa. Yale madaraka ambayo sasa hivi tunayo kama SMZ, kijanja kijanja tu hivi tumepokonywa. Sawa sawa, waheshimiwa, kijanja kijanja tu hivi tumenyang'anywa. Halafu mnaambiwa Wazanzibari mmepata kila mnalotaka. Hamjapata chochote kabisa kipya. Sawa sawa, mmezidi kukamuliwa. Sawa sawa. Sawa waheshimiwa. Sawa waheshimiwa. Nyinyi mko tayari? Nyinyi mko tayari kwamba serikali ya Zanzibar isiwe na mamlaka isipokuwa jina tu? Mamlaka yote yawe kule. Maana yake ni kwamba hata kwa hayo mambo ambayo si ya muungano, serikali ya Zanzibar au rais wa Zanzibar akiamua, rais wa Jamhuri ya Muungano akamwambia we stop hapo hapo, mamlaka nayo mie. Sawa sawa. Mamlaka na nani? Anayo mimi. Halafu mnatufanya sisi ni vipofu, hatuoni. Haikubaliki wananchi, haikubaliki. Sawa sawa. Mimi sikubali, sijui nyinyi wenzangu. La pili, katiba ya Zanzibar inatoa uwezo kwa rais wa Zanzibar kuigawa Zanzibar katika mikoa na maeneo mengine ya utawala, kwamba rais wetu wa Zanzibar ndio kapewa mamlaka na katiba ya Zanzibar kuigawa Zanzibar katika mikoa, sawa sawa, katika wilaya, sawa sawa, katika wodi, sawa sawa, katika shehia, sawa sawa. Rasimu ya Chenge inasema mamlaka ya kugawa mikoa yako chini ya rais wa Jamhuri ya Muungano. Ati kwa Zanzibar anaweza akashauriana na rais wa Zanzibar. Ala. Kwa hivyo rais wa Zanzibar katika hili kapewa ushauri, au sio? Anashauri. Unayemshauri ana hiari yake kukubali ushauri au kukataa. Na katiba inasema hivyo hivyo. Katiba inasema hivyo hivyo kwamba rais halazimiki kufuata ushauri wa mtu wowote. Mzee Mo shahidi huyo. Tangu mapinduzi, tangu mzee Abeid Karume, mamlaka ya kugawa mikoa na wilaya yanafanywa Zanzibar muda wote na rais wa Zanzibar. Siku za ukoloni, mzee Mo anakumbuka, tulikuwa na mikoa mitatu tu Zanzibar na Pemba. Tulikuwa na mkoa wa mjini, Urban, Unguja, kulikuwa na rural, yani mashamba Unguja, na mkoa wa Pemba. Na wakati huo kila mkoa ukiongozwa na DC. Au sio mzee Moi? Mzee Karume ndo akasema hapana, tunaongeza mikoa.
Kwa hivyo Pemba ikawa mikoa miwili, Unguja mikoa mingapi? Mitatu. Lakini hata uteuzi wa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya unafanywa na rais wa Zanzibar. Sasa ukishasema kwamba huyu rais wa muungano ndiyo yeye agawe mipaka, la pili linalofuata hata mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ateue yeye. Anaweza kutumia mamlaka yake akamchukua mtu kutoka Bukoba kuja kuwa sheha wa Mtoni. Sawa sawa. Wazanzibari mnalikubali hilo? Mnalikubali hilo? Yaani tunafanywa sisi watoto wadogo wajinga kabisa. Kwanza mimi nashangaa. Kwanza nashangaa suala la tawala za mikoa na local government, serikali za mitaa, si suala la muungano. Hili si suala la muungano. Kila mtu na lake. Wao wana TAMISEMI kule, sisi tuna wizara katika ofisi ya rais hapa inayoshughulikia mikoa na serikali za mitaa, kwa sababu si jambo la muungano. Leo nataka kufanywa jambo la muungano kijanja. Zanzibar tumeamua kwamba mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya asiwe mwanasiasa. Mkuu wa mkoa awe ni katika wafanyakazi wa serikali. Bara bado wakuu wa mikoa na wilaya ni wanasiasa. Ukishampa madaraka hayo rais wa jamhuri, katiba Zanzibar haina maana yoyote. Sawa sawa. Sawa waheshimiwa. Tunakwenda pamoja. Tunakwenda pamoja. Haya. La tatu. Katiba hii rasimu sasa hivi ilivyo ni nini? Sasa hivi juu ya swala mahakama, tuna mahakama kuu ya Zanzibar, tuna mahakama kuu ya Jamhuri ya Muungano. Halafu mahakama ya juu ni mahakama ya rufaa. Lakini pia katiba yetu imeweka, hii katiba Tanzania ya sasa hivi imeweka mahakama maalum ya katiba. Mahakama maalum, kama hamsikilizani baina ya serikali ya muungano na Zanzibar, mnaweza kwenda kwenye mahakama ya katiba. Imo katika katiba ya Jamhuri ya Muungano, ingawa haijapata kutumika, lakini imo. Ikitokea haja inaweza ikatumika. Na katiba ile hiyo ya Jamhuri ya Muungano inasema mahakama ya katiba itapatikana vipi? Inasema serikali au rais wa Zanzibar atateua majaji watano na rais wa Jamhuri ya Muungano atateua majaji wangapi? Watano. Sawa kwa sawa, sawa sawa. Kama kuna shauri lipelekwe hapo, kuna majaji watano wa Zanzibar, kuna majaji watano wa wapi? Wa bara. Sasa leo kilichotokea ni nini leo? Katika rasimu ya Chenge wameunda kitu ati mahakama ya juu inafuta mahakama ya katiba, na hiyo mahakama ya juu mteuzi ni rais wa Jamhuri ya Muungano peke yake. Mpo? Mpo? Mnaona hizo ghilba zinazofanywa hivyo? Lakini kubwa zaidi, Kubwa zaidi ni kwamba mahakama ya juu inapewa uwezo wa kusikiliza jambo lolote lile, liwe la bara liwe la Zanzibar. Sisi katiba yetu ya Zanzibar pamoja na kuitambua mahakama ya rufaa kwamba ni ya muungano. Hivi viduda hivi hatukera hivi. Wametumwa eh? Maana hiyo ishapita na nyingine ile pale. Halafu kuna ya tatu ile pale. Zanzibar! Ehe, mikono juu, leta mikono juu kidogo kwanza. Ehe. Zanzibar! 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 Haya basi, nasema waheshimiwa, kwamba pamoja na kwamba katiba ya Zanzibar kutambua mahakama ya rufaa kama ni ya muungano,